Karibu sana kwenye tetesi za soka leo, ikiwa ni siku ya 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Langu jina Ali Swaleh Mshana na hii ni Talent Media. Mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 ameweza kuiambia Newcastle kwamba bado anataka kuondoka na kujiunga na Liverpool licha ya jitihada za mwenyekiti wa klabu Yasser Al-Rumayyan na kikao na mmoja wa wamiliki wenza Jamie Reuben. Lakini Manchester United imefikia makubaliano ya awali na Real Betis kwa ajili ya winga wa Kibrazil Antony mwenye umri wa miaka 25 kurejea katika klabu hiyo ya Hispania kwa mkopo wenye sharti la kununuliwa moja kwa moja. Manchester United pia inatarajia kukubaliana na masharti binafsi na kipa Sane ama Senne Lammens ili kumsajili mchezaji huyo wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 23 kutoka Royal Antwerp kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Real Madrid nao pia Atletico Madrid wanamfuatilia kiungo wa timu ya taifa ya Uingereza Kobbie Mainoo mwenye umri wa miaka 20 wa Manchester United ambaye anataka kuondoka mara baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha Old Trafford. Mainoo pia anaweza kusakwa na Fulham sambamba na winga wa Kiingereza wa Arsenal Reiss Nelson ambaye ana umri wa miaka 25. Porto wako karibu kufikia makubaliano ya mkopo yenye sharti la kumnunua moja kwa moja beki wa Poland Jakub Kiwior mwenye umri wa miaka 25 wa Arsenal. Lakini Crystal Palace wanajiandaa kwa mazungumzo na Liverpool huku ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji Mwingereza Harvey Elliott mwenye umri wa miaka 22 wakiharakisha mipango ya kumpata mrithi wa Eberechi Eze mwenye umri wa miaka 27 ambaye amejiunga na Arsenal. Brentford wanamfikiria mshambuliaji wa Ujerumani Max Bier mwenye umri wa miaka 22 wa Borussia Dortmund, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikiwa karibu na pia kumsajili ama kukamilisha dili la kumsaini mshambuliaji wa Ureno Fabio Silva mwenye umri wa miaka 23 kutoka Wolves. Roma wamefanya mazungumzo na Chelsea pamoja na wawakilishi wa George kuhusu kumsaini winga huyo wa Kiingereza mwenye umri wa miaka 19. Alejandro Garnacho amekataa ofa mpya kutoka klabu moja ya Saudi Pro League katika saa 48 zilizopita, huku mazungumzo kati ya Manchester United na Chelsea kuhusu winga huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 21 yakiwa yamefikia hatua za mwisho. Lakini Bayer Leverkusen na Galatasaray wako tayari kushindana na Crystal Palace kumsajili beki wa Manchester City na timu ya taifa ya Uswizi Manuel Akanji ambaye ana umri wa miaka 30. Lakini West Ham wako karibu kukamilisha dili la pound milioni 17 kumsajili kiungo wa Kifaransa Magassa mwenye umri wa miaka 21 kutoka AS Monaco. Dili la mkopo kwa kiungo mkabaji wa Ivory Coast Ibrahim Sangare mwenye umri wa miaka 27 wa Nottingham Forest pia linafuatiliwa na West Ham ambao pia wanavutiwa na kiungo wa Faransa Junior Mwanga mwenye umri wa miaka 22 wa Strasbourg na kiungo Mwingereza Hayden Haken. Noma sana. Lakini Nottingham Forest pia wamekataliwa ofa ya awali ya club ya karibu pound milioni 10 kwa ajili ya beki wa kulia Muitaliano Nicolo Savona mwenye umri wa miaka 22 kutoka Juventus. Crystal Palace wamefikia makubaliano ya awali na Villarreal kwa ajili ya kiungo wa Hispania Yeremy Pino mwenye umri wa miaka 22 kwa dau linaloweza kufikia pound milioni 26. Tumalize na kiungo wa Liverpool James McConnell ambaye ana umri wa miaka 20 bwana, anatarajiwa kujiunga na Ajax kwa mkopo kwa msimu wa 2025-26 baada ya nyota huyo wa kimataifa wa England chini ya miaka 20 kusaini mkataba mpya wa miaka 5 na klabu hiyo. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Talent Media, langu jina Ali Swaleh Mshana. Bye bye.